Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Serikali ya William Samoei Ruto inaonekana imeanza kujitahidi kukabiliana na visa vya ufisadi ambavyo bado vinaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, kuna afisa mmoja wa polisi ambaye ameweza kutiwa mbaroni kule jijini Nairobi akijaribu kucontrol traffic na kupokea ongo kutoka kwa wananchi kinyume na amri za wakuu wa polisi. Kuna huyu afisa wa polisi na pia ni deputy OCS kutoka kule Kathonzweni ambaye anajulikana kama Guyo Dida. Guyo Dida amekuwa na historia ya kupokea hongo kwa wananchi na mara kwa mara amekuwa akichukuliwa hatua za kisheria, lakini bado inaonekana hajakomesha hizi tabia zake za kuendelea kucontrol traffic na kuendelea kupokea ongo kutoka kwa wananchi. Na kwa hivyo siku ya leo amepatikana na akatiwa mbaroni. A senior police officer with a history of misconduct has been arrested in Nairobi on charges of corruption, unauthorized deployment and assault while performing traffic duties at the Globe Roundabout. Unajua mtazamaji wangu, kuna zile sheria ambazo zinafuatwa na hawa maofisa wa trafiki wakati wanaendeleza ile shughuli yao pale barabarani. Lakini kwa huyu OCS ambaye hata si wa kutoka kule jijini Nairobi, maeneo yake ya kazi ni kule Kathonzweni. Ameelekea jijini Nairobi na kuanza kucontrol traffic ndiposa aweze kupata ongo, jambo ambalo limemuweka taabani kwa sababu sasa hivi tunapoongea amepelekwa kizuizini. Inspector Guyo Dida, the deputy officer commanding station at Mavindini Police Station in Kathonzweni sub-county, was arrested on Tuesday around 10 a.m. after a motorist reported that the officer had unlawfully detained and extorted him. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hizo tu ni baadhi ya habari ambazo nimekuandalia siku ya leo, ambapo serikali ya William Samoei Ruto inaonekana inaendelea kukabiliana na hawa maofisa wa polisi ambao ni wafisadi pale barabarani. Na pia kuna ripoti zingine kutoka kule kule jijini Nairobi. Kuna mmoja ya wafanyikazi wa William Samoei Ruto ambaye amefutwa kazi kutokana tu na hivi visa vya ufisadi na visa vya kupendelea kuwaajiri jamaa na marafiki pale kazini, ile nepotism pamoja na wizi wa pesa za umma. Wakati serikali inatoa pesa ili ziweze kutumika kufanya mradi fulani, unapata kwamba kuna wakubwa wa serikali ambazo wanatumia zile pesa kwa kujifaidi wao wenyewe. Na kwa hivyo William Samoei Ruto kwa mara hii yupo makini na anaendelea kuwafuta kazi wanaoonekana kama kuhusika kwenye hivi visa vya ufisadi. Nairobi Rivers Commission CEO Brigadier Joseph Murasha fired over allegations of gross misconduct, corruption, embezzlement of funds, nepotism and insubordination. Huyo naye ameweza kufutwa kazi siku ya leo kwa sababu ya kujihusisha kwenye visa vya ufisadi, kupendelea kuwaajiri watu kutoka kwenye jamaa na marafiki zake. Pia vile vile siku ya leo kuna kisa kingine cha tatu ambacho kimeweza kumuhusisha afisa wa polisi. Kuna kijana mmoja wa Gen Z hivi, rika tu hii ya vijana wa Gen Z. Wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024 kupinga mswada wa fedha wa ule ule mwaka wa 2024, kuna afisa mmoja wa polisi ambaye alijitokeza na kuanza kupinga ule mswada wa fedha na hata akajiunga na wengine kwenye maandamano. Na huyu afisa wa polisi ambaye anajulikana kama Shakur the Cop amekuwa akisema kwamba anapokea vitisho kutoka kwa watu ambao wasiojulikana, kwa sababu yeye amekuwa akikejeli mara kwa mara serikali ya William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na visa vya utekaji nyara, mambo ya ufisadi na pia kuhusiana na vile ambavyo aliupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na siku ya leo mtazamaji wangu, huyu Shakur the Cop ambaye alikuwa anafanya kazi pale Kamiti Maximum Prison jijini Nairobi ameweza kukujiwa na maofisa wa DCI wakamkamata, na sasa hivi amepelekwa kwenye ofisi za DCI ambapo anatarajiwa kuhojiwa kuhusiana na msimamo wake kuendelea kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali alikuwa amesimamishwa kazi kwa muda, lakini baadaye akaweza kurudishwa kazini, na sasa bado unaona serikali inaendelea kumwandama ili imnyamazishe asiendelee kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Activist Shakur the Cop arrested by DCI officers in Kamiti Prison. Unaona wamemwendea mahali ya kazi pale jijini Nairobi, Kamiti Prison, ambapo alikuwa anaendeleza shughuli zake. Na sasa mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida ya vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wengine pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, wameanza kutweet wakidai haki huyu Shakur aweze kuachiliwa mara moja, kwa sababu yeye tu inaonekana ndio afisa wa polisi pekee ambaye aliweza kusimama na vijana wa Gen Z kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 pale mwezi wa sita mwaka uliopita, na tayari wameanza kusema ya kwamba free Shakur the Cop, yani wamesimama na yeye kama tu vile ambavyo wamekuwa wakisimama na Wakenya wengine wakati wanakamatwa na maofisa wa polisi. Sasa wanataka pia huyu na yeye aweze kuachiliwa, wasiendelee kumshikilia pale kwenye ofisi za DCI. Mtazamaji, ni hayo tu, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na hawa maofisa wa usalama ambao wanaonekana kuchukuliwa hatua za kisheria, ambapo wanajihusisha na visa vya ufisadi, na huyu mwingine ambaye amekamatwa kwa sababu alikuwa amejiunga na maandamano ya vijana wa Gen Z pale mwezi wa sita mwaka wa 2024. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii hatua ya William Samoei Ruto ama hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kukabiliana na hawa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakipokea hongo kwa njia ambazo zisizoeleweka, ambao wanajaribu kucontrol traffic kwa manufaa yao wenyewe, ndiposa waweze kupewa kitu kidogo. Na usisahau mtazamaji wangu, huenda tu hawa ni baadhi ya wale ambao wanajulikana wanajihusisha na visa vya ufisadi. Kuna wengi ambao hawajulikani na wanaendeleza hizi shughuli za kupokea kitu kidogo kutoka kwa mwananchi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.